Juma alikuwa mfanyakazi wa mochwari mwenye uzoefu wa miaka mingi. Usiku moja wa giza nene, akiwa kazini peke yake, upepo wa ajabu ulivuma, ukazima taa zote ghafla. Akiwa ameshika tochi, alitembea kuelekea chumba cha kuhifadhia maiti ili kukagua hali ya vifaa. Alipofika, mlango wa chumba ulifunguka polepole bila kuguswa. Maiti zilizoonekana zimetulia ghafla zilianza kusogea. Sauti ya mliaji ilisikika, ikimwita kwa jina, "Juma, Juma, mbona unafanya kazi hapa?" Kwa hofu, alijaribu kukimbia, lakini mlango wa kutokea ulijifunga ghafla. Maiti moja, mwanamke aliyevalia nguo nyekundu za harusi, alisimama. Alimweleza Juma kuwa alikuwa amepewa nguvu za ajabu za kuona yaliyofichwa, lakini alikataa kutumia vipawa hivyo kwa uadilifu. Hivyo, alilaaniwa kushuhudia wafu wakiishi kwa usiku moja kila mwaka. Juma alitetemeka aliposhuhudia maiti wakicheza dansi ya ajabu huku wakicheka kwa sauti za kichawi. Asubuhi ilipokaribia, maiti walirejea kwenye hali yao ya kawaida. Usikose kufuatilia kisa hiki cha kusisimua katika episode ijayo.